Hapa tunamuona mama akichimba kaburi kwa ajili ya kumzika binti yake bwana. Da, alafu cha ajabu sasa binti yake yani ni mzima hajakufa. Huyu mwanamke anachimba huko moyo wake ukiwa unamuuma sio poa. Hiki ni kitendo ambacho hajakipenda hata kidogo. Hebu imagine unazikwa alafu uko hai. Hoya, huko mbele kuna matukio ya kutisha sio ya kawaida. Mimi ni Icon na hii ni Mentalix Recaps, na pia usisite kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo ili uwe unapata recap zetu kwa urahisi zaidi. Mambo yote yalianzia hivi. Hapa tunamwona mwanamke mmoja hivi ambaye anaitwa Chikama akiwa anakula yeye pamoja na mwanae. Huyu binti yake hapa anaitwa Kosara. Baada ya muda mume wa Chikama akawa anarudi zake home kutokea kwenye mawindo huku akiwa amekamata panyabuku bwana. Mboga safi kabisa hii. Sasa alivyofika tu binti yake akataka kumpokea pale. Maza akasema wewe usiguse usiguse. Kisha akaliangalia lile panyabuku alafu akasema aise, huyu sio mnyama pori aise. Jamaa akawa anashangaa tu. Chikama akawa anasema huyu ni binadamu tena mchawi huyu. Binti pamoja na baba yake wakawa wanashangaa sana, maana wao wanamuona ni panyabuku. Una maana gani unavyosema kuwa huyu sio panyabuku aise? Maana mtego wangu umemkamata porini huko, alafu wewe unakuja kusema kwamba sio mnyama pori. Mume wangu huyo sio mnyama pori nakwambia. Huyu ni mchawi tena, mweke chini haraka sana. Mzee roho ikawa na muuma sio poa, maana huenda ikawa aliaso sana kupata hiki kitoweo. Ila huyu mwamba sijui hata atakuwa ni kabila gani. Paka panyabuku anafyeka du. Sasa katoto kenyewe pia kakawa kanamuunga mkono baba yake, akawa anasema huyu ni panyabuku mama, unataka kutupa mboga tu. Baba hembu mlete hapa. Usiguse, mbona hamtaki kunielewa nyie? Hembu subirini hapo niwaonyeshe kama mniamini. Binti yangu, mama yako anataka kutupa mboga isee. Da. Sasa baada ya dakika chache Chikama akarudi akiwa amebeba bakuli la maji pamoja na chumvi ya mawe bwana. Huyu ni mchawi huyu, huyu ni mchawi. Baada ya kuchanganya changanya pale mambo yake akamwagia maji yule mnyama bwana. Hoya hoya, haikupita hata sekunde 10 bwana, huwezi amini. Kumbe ni kweli. Akatokea mwanamke mmoja hivi akiwa amevaa mavazi meusi tu. Kisha hapo hapo Kosara naye akadondoka akazimia. Sasa hii imeshakuwa vita kubwa sana kati ya hii familia pamoja na wachawi. Na huyu mwanamke anatoka kwenye kikundi cha wachawi ambao wanaogopwa na kila mtu kwenye hichi kijiji. Alafu mbaya zaidi ni kwamba huyu ndio kiongozi mkubwa wa wachawi. Hiki sasa ndio kikundi cha wachawi ambao wao wanajiita Black Stars. Sio Singida Black Stars, hawa wanaitwa Black Stars tu. Basi bwana, hapa akawa wanaulizana, vipi? Mbona kiongozi wetu hajafika kwenye mkutano mpaka muda huu? Lakini nikipiga piga rada zangu hapa naona kama hakuna usalama wowote kwake. Mmoja akasema huenda akawa amelala tu kutokana na shughuli za jana usiku kupuruka. Mwingine akasema ni bora tu tuendelee na kikao, isi atatukutia katikati. Nimeshasema sioni usalama wowote kwake. Kwa hiyo nataka mmoja wetu hapa aende mpaka nyumbani kwake kumwangalia. Baada ya oda kutolewa, kigagula mmoja hivi akaanza kubweka sasa. Woo, woo, kisha akapotea kwenda kumcheki. Sasa upande wa pili kwa Chikama napo alitafuta tolori kisha akamweka yule mchawi kwa ajili ya kumpeleka nyumbani kwake. Na ukumbuke kwamba kuna mchawi mmoja ambaye amepewa oda ya kwenda kumwangalia nyumbani kwake na Chikama anaenda huko kwa nyumbani kwake. Hapa jamaa akawa anaulizia, unafanya nini mke wangu? Chikama akajibu, anampeleka huyu panyabuku nyumbani kwake. Na ngoja niwaambie muelewe kabisa kwamba huyu ndio kiongozi wa wachawi hapa kijijini. Na kummaliza huyu imekuwa jambo jema sana, maana hao waliobaki wote nitawamaliza tu. Jamaa hapa akawa analalamika sana na kusema kwamba usifurahie kwa ulichokifanya mke wangu, kwa sababu tumejitafutia matatizo wenyewe. Ni bora tu watafute hao wachawi waombe msamaha. Na mtoto naye akawa anamuunga mkono baba yake, akawa anasema ni kweli mama, mama bora ukawaombe tu msamaha hao wachawi, la sivyo wataanza kufuatilia familia yetu. Eti nikawaombe msamaha wachawi? Wachawi ndio wa kuombwa msamaha? Ukisoma Biblia Kutoka 22 mstari wa 18 inasema kwamba usimwache mchawi aishi. Nikiwa kama kiboko ya wachawi, nitahakikisha wachawi hawapumui hata kidogo. Jamaa akawa anaanza kuchanganyikiwa sasa. Oh, na niwaambie tu, hata tukisema tuwaombe msamaha hao wachawi hawawezi kutusamee, na kutokana na hiki kilichotokea ni lazima tu watatutafuta. Kwa hiyo ni bora tu tujiandae kwa vita, maana vita itakayokuja hapo mbeleni sio vita ya kitoto. Basi bwana Chikama akaamua kuupeleka mwili wa huyu mchawi mpaka nyumbani kwake. Hapa mwamba akawa na wasiwasi sana, maana yeye ndo ambaye amemuua. Kwa hiyo anajua tu ni lazima atakuwa anatafutwa. Yaani nyie mnaambiwa kila siku mumrudie Mungu, nyie hamuelewi. Sasa hii itakuwa ni fundisho kwa wenzako pia, na wakae wakijua kwamba kuna watu wengine sio wa kuchezea kabisa. Wakiniletea mchezo nitawamaliza wote. Sasa wakati kiboko ya wachawi akiwa anakatiza katiza kwenye mashamba ya migomba akiwa anaelekea nyumbani kwa huyu mchawi, Ghafla akasimama bwana. Kumbe yule mchawi ambaye alipewa oda ya kumtafuta mwenzao amemtokea kwa mbele bwana. Hapa akaanza kumpiga vijembe bibi wa watu. We mchawi wewe, wenzako waliokesha nao usiku kucha mpaka sasa hivi wameshalala. We haujachoka tu mpaka muda huu? Anyway, hebu kuwa makini bwana, kwa sababu ukijaribu kujigeuza mnyama yoyote hapa, aisee, nitakuchoma mishkaki hutaamini. Umemfanya nini Ganga? Unaniuliza nimemfanya nini huyo mchawi mkubwa? Si alijigeuza mnyama mwenyewe akajichanganya kwenye mtego wa mume wangu. Yaani nyie mna bahati sana, mume wangu alituliza hasira zangu aisee. La sivyo, ningemkanga huyu mwenzenu kabla hata hajageuka kuwa mtu. Kibibi kikawa kinamwambia, yaani unajimwamba fai kwamba mtego wa mume wako ndio ambao umemuua kiongozi wetu? Chikama akasema, kwa hiyo unataka ufanye nini? Unataka ufanye nini? Kigagula kikaanza kunguruma. Umejisababishia mwenyewe kuwa mjane. Chikama akasema, mimi ndo niwe mjane sio? Unaniangalia kwa wasiwasi wewe, mimi naona. Sasa Chikama akamwambia kwamba hebu ngoja kwanza nikuweke alama ili ukawasimulie na wenzako huko ambako unaenda. Ila anazunguka zunguka kutafuta silaha. Kigagula kikasepa bwana. Jitokeze sasa kama sitakubadilisha kuwa panyabuku sasa hivi na nikakuchoma, mpuuzi wewe, huna akili kabisa. Sasa ukifika mbinguni ukiulizwa chanzo cha kifo chako ni nini utajibu vipi? Utasema kwamba ulijigeuza panyabuku ukanasa kwenye mtego au? Sasa baada ya hapo akambeba na kusepa naye. Sasa taarifa ziliweza kufika kwenye kile kikundi cha wachawi kwamba mkuu wao Ganga amekufa. Aisee, vita ikaanza rasmi. Na aliyemuua ameshamjua kwamba ni Kelechi ambaye ndo mume wa Chikama. Na hapa akawa anasema Chikama amepanga kutuua wote sisi hapa. Wachawi wakaanza kupagawa bwana, maana wanamjua vizuri sana Chikama kwamba hashikiki kabisa hapa kijijini. Sasa huyu Chikama anatumia nguvu gani kuwadhibiti hawa wachawi? Hebu ngoja tufuatilie, tutakuja kuelewa tu hapo mbeleni. Sasa kutokana na kwamba mume wake ndo ambaye amemuua yule mchawi, wachawi wakawa wanasema basi inabidi tudili na mume wake kwanza, maana yeye hana nguvu zozote zile. Sasa huku napo mwamba anatetemeka sio poa. Na hiyo yote ni kwa sababu anajua yeye ndo ambaye amemuua yule mchawi, so ni lazima atatafutwa tu. Sasa Chikama akawa anamwambia, kwani una paniki kama mtoto wa kike wewe? Hivi wewe ni kichwa cha familia au kiuno cha familia? Kwa hiyo una wasiwasi kwa sababu ya wewe panyabuku au? Sasa hapa jamaa akawa analia akisema kwamba unaongea kuhusu nini wewe? Nimekwisha jamani, nimekwisha. Punguza wenge basi, unajimaliza mwenyewe unavyosema hivyo ujue. Maana unavyozidi kuwa na hofu inaweza ikawa ni rahisi sana kwao kukukamata. Sasa ili uepukane nao ni bora uungane na mimi tu ili tuweze kuwaangamiza. Sasa wewe endelea tu kuwa na woga wako kama hawatakukamata. Hasikupita hata dakika 5, huwezi amini bwana, wale wachawi walifika paka nyumbani pale. Tena hawakuwa peke yao bwana, walikuja na kiongozi wao ambaye ni marehemu. Basi bwana wakaanza kuchapa masongi yao pale. Sasa kutokana na kwamba alikuwa akipiga kelele sana, mwamba akawasikia isee. Hehehe. Mkewe akawa anamwambia embu relax, relax. Na wakati huo huku nje wachawi wanaendelea kupanga tu mashambulizi yao, lakini ndani ya pakalike isee. Sasa Chikama akaamua kutoka nje kuwafuata bwana, ila mumewe akawa anasema isee, nimekwisha, nimekwisha mimi. Dada, dada, kumbe mwanangu, mwanangu, emchungulia basi hapo dirishani waangalie wanafanyaje hao wachawi huko nje. Wanafanyaje? Yaani jamaa tukimchunguza kwenye nguo zake hapa, huenda ikawa ameshasababisha kitambo sana. Sasa Chikama alivyotoka nje akawaambia, ehe, mmefuata nini hapa nyie? Mnapiga kelele nyumbani kwa mume wangu sio? Kigagula mmoja akasema, kumbuka kuwa mwanaume wako ambaye unamkingia kifua hana kinga yoyote ile. So tunamuona kama stupid tu. Sasa tukupe taarifa tu kwamba ni lazima atazikwa akiwa hai. Nikiwa kama lianga, sitetereki kwa nilichoongea. Hey, Chikama akaanza kuwazingua sasa. Yaani mmekaa huko mkajidanganya we, mkaona moja hapa mwanze kubwatabwata sio? Yaani leo ndo nimeamini kwamba wachawi siku zote hawanaga akili. Hebu mmoja wenu ajaribu basi kujigeuza hata kuku, kama sitamkaanga mkiwa mnashuhudia kabisa. Sasa wachawi wakamcheka sio poa. Kisha wakamwambia kwamba haya, ingia huko ndani ukakutane na huo mzoga wako. Baada ya kuongea hivyo wakaanza kufanya mafyekeche yao sasa. Chikama akaanza kuingiwa na wasiwasi sio poa. Na kumbe kweli bwana, Kelechi alikuwa akihisi kukabwa shingoni na kitu kama kamba hivi, lakini hakuna mtu ambaye anamuona wala nini. Binti naye akawa anahangaika tu ajui hata afanye nini. Yeye ni kuita tu baba baba. Sasa Kosara akawa anamuita mama yake kwa sauti. Chikama ikabidi aingie ndani chapo. Ile kufika bwana, huwezi amini, mumewe alikuwa akipata shida sana. Hapa Chikama akawa anamwambia Kelechi, kemea hiyo roho aisee, kemea, ikatae hiyo roho ya umauti aisee. Kelechi kimya, akawa anaambia usipofanya hivyo watakuua kweli, mimi nakwambia. Ila mwamba sasa hawezi kutoa hata sauti aisee. Huwezi amini bwana, baada ya dakika kadhaa Kelechi akawa hana kauli yoyote ile. Sasa Chikama wakati akiwa anatoka nje kuwafuata, vibibi vikasepa Chapu. Akatupa vishoka vyake pale chini na kurudi ndani. Sasa baada ya hapo Chikama aliweza kumchukua mume wake na kumpeleka mpaka kwa mganga mmoja hivi ambaye ni binamu yake. Na pia huyu mganga anaaminika sana hapa kijijini. Mganga akapiga piga mambo yake pale, lakini wakati huo Chikama analia tu. Akawa anasema, mganga aisee, binamu yangu naomba tu ufanye jambo kwa ajili ya mume wangu aweze kuamka. Aisee, siwezi kuwa mjane nikiwa na umri mdogo kama hivi. Mganga akamwambia, aisee, hao Black Stars ambao mmejichanganya nao ni wachawi ambao ni hatari sana. Yaani wao sehemu yoyote ambao wanashambulia basi hakuna mtu ambaye anaweza akanusurika kabisa. Chikama yani haelewi afanye nini. Mganga akamwambia, aisee, hebu nenda tu ukamzike mume wako maana ameshakufa. Chikama akaona kama vile anaota. Lakini Chikama alijilaumu sana kwa hii bato ambayo aliianzisha kwa sababu imepelekea mpaka mume wake kufariki. Yaani hapa sasa ndio movie kama vile imeanza upya. Sasa baada ya hapo mchizi akazikwa, na hapa Chikama akawa anaongea mambo mengi sana ambayo mumewe alikuwa akiyafanya kwenye familia. Sasa hapa tunamuona mchawi mmoja hivi akitembea mtaani, na ghafla akatokea binti mmoja hivi akamsimamisha na kumwambia kwamba ametoka nyumbani kwake muda sio mrefu, maana alikuwa akimtafuta muda mrefu sana. Mchawi akauliza, he, vipi kwema? Binti akasema kwamba kwema tu, ila wiki ijayo natarajia kufunga ndoa yangu, so ningependa kukukaribisha. Lakini sasa binti alitoa kadi ya mwaliko akiambatanisha na sabuni. Mchawi akaviangalia vile vitu kisha akamuuliza sabuni? Binti akawa amebaki kimya tu. Habibi akasema, mama Chike umempa mwaliko kwa chupa ya waini, tena red wine, alafu mimi unanipa sabuni. Binti akamwambia kwamba unajua mama Chike atatumia sana pesa kwenye harusi yangu, najua hilo, kutokana na hali yake ni tajiri nini na ni tofauti na wewe. Sasa unataka nikupe chupa ya waini ambayo ni zaidi ya 40,000 alafu uje kwenye harusi yangu mikono mitupu au zawadi ya 10,000 kweli? Sasa nimekuelewa. Unasema hali yangu ndio imepelekea usinialike kwa hiyo red wine. Kwani mimi ni mjamzito mpaka nishindwe kunywa? Hapana mama bwana, chukulia kawaida tu, lakini huo ndio ukweli. Bi mkubwa akamwambia kwamba okay sawa, nakutakia maisha mema kwenye hiyo ndoa yako. Asante mama, bye. Kisha wakaachana, ila bi mkubwa alimkata jicho hilo, na najua tu kabisa kuna kitu ataenda kumfanyia huyu mtoto wa watu. Sasa wakati bibi harusi mtarajiwa yupo zake busy anaenjoy tu na mpenzi wake, muda huo huo na bibi mchawi naye akawa anafanya mafyekeche yake bwana. Hapa akawa anasema masinachi. Sasa hili neno bwana kikwao kwao huko Nigeria lina maana ya mjinga au mpumbavu. Hapa akawa anasema mama yako alipokuzaa nilikubeba mikononi mwangu we mtoto. Sasa hapa tunaona akiwa ameshika kitu ambacho kimefungwa na karatasi ambayo ina picha yule binti kule ambaye alimwalika na sabuni. Akawa anaongea, yani unataka kuolewa unanipa mwaliko na kisabuni? Kwani mimi ni mwenyekiti wa chaputa? Safi. Sasa wacha nikuonyeshe. Na baada ya kuongea maneno yote hayo, wakati anatupa kombora kwenye shimo, na upande wa demu nako huku mambo yameshaanza kuharibika bwana. Huwezi amini, ana pepe suka sio poa. Mwamba akawa anapiga simu kuweza kupatiwa msaada. Kumbe sasa mwenzake ameshakata moto kitambo tu. Bi mkubwa kazi akawa ameshaimaliza sasa. Yaani wachawi bwana wanakuaga na wivu wa ajabu sana. Sasa hapa tunamuona Chikama akiwa anatoka nyumbani kwake akiwa amebeba vishoka bwana mkononi. Mwanae akawa analalamika sio poa, akimwambia mama yake kwamba asije akaenda maana hao wachawi wanaweza kummaliza. Kosara akawa anasema, mama unataka kuniacha yatima kweli? Mama usifanye hivyo, tumeshampoteza baba, alafu sasa hivi unataka nikupoteza na wewe jamani. We mwachie Mungu tu. Bi mkubwa akasema, ni sawa, nimeshamwachia Mungu, lakini hata hivyo hao wachawi inabidi niwawaishe kwa huyo Mungu kwenda kujibu hayo maswali. Sasa alivyotoka nyumbani kwake akaenda moja kwa moja nyumbani kwa mmoja wa wale wachawi bwana ambao wanasumbua sana hiki kijiji. Na mchawi alivyomuona tu akaamua kuweka gadi kwanza. Sasa Chikama alivyofika akawa anataka kupita kwenda kumshambulia, lakini akashangaa anazuiliwa na wakati hakuna ukuta wala nini. Kisha bi mkubwa akamwambia kwamba unafanya nini hapa? Yaani wewe mjane ulitakiwa sasa hivi wewe umetulia ndani ukiomboleza, lakini ndio kwanza unaanza kuhangaika kwenye nyumba za watu. Chikama akamwambia, yani mume wangu mumemuua, mnadhani nitawaacha muishi? Basi bwana, baada ya hapo akatupa vishoka vyake chini, akachukua mbegu fulani hivi kama za pilipili hoho, kisha akaanza kuongea maneno yake pale. Alafu akazizungushia kichwani kwake. Sasa wakati huo mchawi alikuwa akicheka tu, lakini Chikama baada ya kumaliza mambo yake akazitafuna na zile mbegu tena, alafu akamtemea kama mara tatu hivi. Hehehe, ile gadi bwana ya mchawi si ikatoweka. Yaani haamini macho yake kabisa. Ikabidi apotee tu maana hana ulinzi wowote. Chikama akawa anamtafuta, kumbe sasa alikimbilia nyumbani kwa mchawi mwenzake. Nisaidie mwenzangu, aisee, maisha yangu yapo hatarini. Nisaidie, anataka kuniua.
Akaulizwa, nani huyo mpumbavu ambaye anakusumbua? Si yule mwanamke ambaye tulimuulia mume wake na ameweza kutoa gadi yangu ese nyumbani. Unasemaje wewe? Unajitaka ujitaki. Sasa mwenzake akawa anaingia ndani kwenda kuchukua kombora zao bwana. Na upande wa Chikama napo huku akachora duara, yani kama vile muonekano wa kichwa. Kisha akachukua yai na kulipasulia katikati pale. Then baada ya hapo akaanza kupiga kweli na vishoka vyake pale kwenye lile duara. Yani kadiri anavyozidi kupiga ndivyo yule mchawi kule alipo anavyoumia bwana. Huwezi amini, alipiga alipiga mpaka kichwa cha mchawi kikawa kinachimbika kabisa. Aisee, Chikama alimbonda mpaka bibi wa watu aisee akafa. Sasa mchawi mwenzake ile anatoka tu ndani kuchukua zaga zao, anashangaa mwenzake ameshakufa. Sasa yule mganga ambaye ni binamu yake na Chikama alimchukua ndugu yake na kumpeleka kwenye kundi kubwa sana la watu ambao wanapitia mateso makali sana kutokana na adhabu mbalimbali walizopewa na hicho kikundi cha Black Stars. Na sababu zenyewe ni ndogo ndogo tu. Kuna mwingine hajasalimia, bi mkubwa akaona anadharauliwa akamchapa adhabu. So mganga alikuwa akimshauri Chikama kwamba achane kabisa na hiko kikundi maana ni hatari, lakini Chikama ni kama vile walikuwa akimpigia mbuzi gitaa. Na sasa kumbe bwana, hawa watu ambao wanapitia changamoto kupona kwao ni mpaka wachawi wote hapa kijijini wafe. Sasa hapa ni kama vile wanampa nguvu huyu Chikama kuweza kuwasaka zaidi, maana hawapendi sio poa, alafu pia ana shauku ya kutaka kuwasaidia hawa watu. So aliwaambia mimi sio mtu wa kukimbia vita isee. Baada ya hapo akaamua kusepa zake. Sasa Chikama alikuwa akisikia kama vile anaitwa na wale wachawi. Yaani hapa bidada anaambiwa kwamba anatakiwa aende chapo, la sivyo watamtimbia huko huko alipo. Sasa ghafla wachawi wakapotea. Chikama akaenda pale pale huko akiwa na gobole lake bwana, akawa anasema mko wapi nyie wapumbavu? Sasa mbona mmekimbia? Si mmeniita nyie? Mbwa nyie. Sasa yule mchawi mmoja aliwafuata viongozi wa kijiji na kuwataka kwamba wamtimue Chikama hapa kijijini, la sivyo atawapoteza wote. Sasa bwana, viongozi hawakukubali tu hivi hivi kumfukuza Chikama hapa kijijini, ilibidi waulize sababu kubwa ambayo itamfanya wamfukuze. Lakini yule bibi mchawi akamwambia kwamba yani hilo sio ombi, ni amri. Baada ya kuongea hivyo akasepa zake. Sasa bibi mkubwa bwana, baada ya kuona wazee kama vile walikuwa wanaanza kupinga pinga, akaamua kufanya tukio bwana ili kuwatia uoga wale wazee. Siku inayofuata mmoja wa wale wazee, huwezi amini bwana, alikata roho na bibi mkubwa alienda pale pale msibani, akawa anawaangalia ili kuwaonyeshea ishara kwamba yeye ndo ambaye amepiga hilo tukio. Sasa wazee baada ya kumwona bi mkubwa wakawa wanamwangalia kwa woga sio poa, na hapa wanajua kabisa kwamba huyu bi mkubwa ndo ambaye amesababisha hili tukio. Baada ya hapo wazee wa kijiji wakamfuata Chikama nyumbani kwake na kumwambia kwamba inabidi aondoke hapa kijijini, la sivyo yatakuwa mambo mengine kabisa. Ila Chikama akagoma kabisa na kusema kwamba hawezi kuondoka kwa sababu hajui kosa lake ni nini. Basi bwana, wazee ikabidi wamfungukie na kumwambia kwamba wamepigwa mkwara mzito sana na yule mchawi, na wameambiwa kwamba kama yeye na mwanaye hawataondoka hapa kijijini, basi wanaweza wakapoteza maisha, maana mwenzao mmoja tayari ameshakufa. Yaani wewe kwa sababu unawamudu haujali maisha yetu. Sasa kama utagoma kuondoka kwenye hiki kijiji, jamii nzima tunaenda kuwaambia kwamba wawatenge, yaani msiweze kununua wala kuuza kitu chochote kwenye hiki kijiji, muishi tu nyie kama nyie. Baada ya hapo alimfuata yule bibi na kwenda kumtaarifu kwamba ameshamwambia asepe, la sivyo atatengwa na kijiji. Basi bwana, bi mkubwa kauzu sio poa, yaani hawajibu chochote kile. Sasa Maza akawa anaonyesha mkono tu, yani hiyo ishara kwamba wasepe zao. Kwa hiyo mama hatutakufa. Yaani hawa wazee bwana wanaogopa kufa na wakati umri wao umeshaenda. Sasa leo Chikama anaumwa sio poa. So hapa akawa anamwagizia mwanae, akamnunulia angalau dawa tu ili aweze kupona. Lakini sasa cha kushangaza hakuna mtu hata mmoja kwenye hiki kijiji anayetaka kuwa na ukaribu na familia ya kina Chikama. Hapa binti alienda kununua dawa kwenye famasi, lakini mwamba hakutaka hata kumsikiliza, huwezi amini. Na alikuwa na hela ya kununua, ila ndo hivyo tena akatimuliwa. Ikabidi aende kwa mganga ambaye ni kama mjomba wake. Ila mwamba bwana naye pia aligoma kabisa kutaka kabisa kumsikiliza huyu binti. Akamwambia mama yako tulishamuonya muda mrefu tu, lakini hakutaka kutusikia. Sasa sisi hatutaki kuingia kwenye matatizo na Black Stars aise. Wewe ni bora uchape lapa tu. Baada ya hapo Kosara alirudi nyumbani na kumwambia mama yake kwamba kila mtu hapa kijijini anamkwepa. Yaani hataki kabisa ukaribu na yeye. So amekosa msaada, na hapa bwana Chikama anaumwa malaria kali sio poa. Ikabidi tu atumie zake mitishamba ili kuweza kukaa sawa. Na sasa hivi bwana wamekuwa wakienda kijiji cha jirani kufanya biashara zao, kisha majira jioni anapofika wanarudi nyumbani. Sasa wakati wapo njiani, kumbe yule mchawi bwana alikuwa akiwafuatilia tu. So hapa tunamwona akiwa anawachungulia, lakini haamini macho yake kwamba bado anazidi tu kusurvive kwenye hiki kijiji. Basi bwana wachawi walikaa kwenye kikao chao, wakaja na mpango mwingine kabisa kuweza kumteketeza Chikama. Sasa hapa bwana walikuwa wanamuita mtoto wa Chikama kichawi. Kosara, Kosara. Sasa wakati wakiwa wanafanya manuva yao, kuna kitu kikaenda kuingia kwenye msosi ambao Kosara alikuwa anakula bwana. So hiyo ikapelekea wale wachawi kuweza kukontrol akili ya Kosara. Sasa Kosara akabadilika kabisa mpaka sura. Sasa Chikama alivyotoka ndani akawa anashangaa binti yake hayupo. Akawa anamuita Kosara, Kosara, ila hakuna mtu yoyote mazingira ya hapa na msosi umeachwa pale pale. Kumbe sasa vibibi vimeshamchukua Kosara, vinataka vimtumie kwenye mambo yao. Wakafanya dawadawa zao pale, mara Kosara akaamka. Hapa wakawa wanamwambia kwamba Kosara, hongera sana kwa kujiunga na chama la Black Stars. Kosara akaitikia, asante sana mkuu, ni heshima kubwa sana kuwa katika hili kundi la Black Stars. Basi bwana, baada ya hapo akamwambia kwamba mama yake wameshamtia alama ya kifo na yeye ndo mtu pekee ambaye anaweza akamuua. Binti akapatiwa dawa na kuambiwa kwamba inabidi aiweke chini ya kitanda cha mama yake na atakapolala tu basi bi mkubwa atakufa. Kosara alikubali ile oda ya kwenda kummaliza mama yake. Sasa akawa anarudi home kwa kutembea kama kawaida tu. Mama yake akamwambia, ulikuwa wapi wewe? Muda wote huo nilikuwa nikikutafuta lakini sikuoni. Binti huku akiwa analia akawa anasema, "Hani baba alinitokea hapa hapa nikiwa nimekaa isee, lakini kila nilipokuwa nikijaribu kumgusa akawa anapotea, nikijaribu kumgusa akawa anapotea. Alitembea tembea na mimi ikabidi nimfuate tu. Sasa alivyofika sokoni akapotea." Bi mkubwa akaona ni wenge tu ndo ambao linamsumbua binti yake. Sasa usiku ulipofika, binti akaitoa ile dawa yake pale na kuifanyia anavyojua yeye, kisha akaiweka chini ya godoro bwana. Baada ya hapo akatoka nje, maana mama yake alikuwa yupo nje tu amekaa. Sasa alivyofika nje akawa anamwambia mama yake, mama, mbona umekaa nje tena? Ingia ndani ukapumzike, ujue ni usiku. Kukaa hapa nje majira kama haya sio salama. Ila bi mkubwa akamwambia kwamba aisee, sijisikii kabisa kuingia huko ndani, na hisi naweza nikalala hapa hapa nje tu. Sasa una maana gani unavyosema kwamba utalala hapa hapa? Vipi mbona unanilazimisha sana kuingia huko ndani? Hauoni kama nipo hapa na silaha yangu eh? Yaani mtu yoyote yule ambaye atajichanganya kuja hapa eti kutaka kunidhuru, basi atakuwa ndo mwisho wa maisha yake. Kwa hiyo huko ndani mimi sitaenda tu. Sasa Kosara akamwambia mama yake kwamba yeye hajazoea kulala peke yake. Chikama akasema, najua hujazoea kulala peke yako, lakini mimi kuingia ndani sasa hivi ni ngumu sana, siwezi kuingia humo ndani. Kwa hiyo wewe hebu tangulia, alafu mimi nitakuja ndani muda sio mrefu. Sasa Kosara aliingia ndani, lakini alivyofika akaamua kulala zake chini. Sasa baada ya dakika kama 40 hivi bi mkubwa aliingia ndani. Ile kufika ndani akamwona binti yake amelala chini. Akamnyanyua pale na kumweka kitandani. Baada ya hapo Chikama akawa amekaa tu, yani hana mpango wa kulala kwenye kitanda hata kidogo yani. Sasa asubuhi palivyokucha, Chikama akawa anafagia zake uwanja pale. Sasa alivyomaliza, wakati anaingia ndani, kumbe yule mchawi mkubwa bwana alikuwa akimfuatilia tu, akawa anajiuliza, huyu ni mtu wa namna gani? Ina maana bado mpaka sasa hivi anaishi. Alivyofika ndani, Chikama akawa anamwamsha mwanae, lakini binti yake hakuweza kuamka kabisa bwana. Hapa alimuita zaidi ya dakika 10, lakini ndio hivyo tena, Kosara hakuweza kuamka. Na kuangalia angalia akakuta kwamba mwanae ameshafariki. Sasa hapa kwenye kikao cha wachawi kuna mmoja wao alikuwa akisema kwamba kwa sasa mambo huenda ikawa yapo sawia tu, kwa sababu wao wameuliwa wachawi wao wawili, lakini pia kwa upande wa Chikama napo wameua kichwa cha familia, alafu na mtoto pia wanaenda kummaliza dakika chache tu zijazo. Oh, kumbe Kosara bado hajakufa bwana, ila bi mkubwa anajua mwanae ameshakufa. Sasa mchawi mkubwa akasema kwamba ise, tusije tukamwacha Kosara apoteze maisha, maana yeye ndo silaha yetu kubwa ambayo tumebakia nayo mpaka sasa. Huyo ndo ambaye tutamtumia kuweza kumwangamiza huyo Chikama, so inabidi tufanye juu chini tuweze kumfanya asimame tena. Sasa hapa tunamwona Chikama akichimba kaburi la kumzika binti yake bwana. Anachimba lakini moyo wake unamuuma sio poa. Sasa huyu anataka kumzika huyu mtoto. Lakini wachawi tumeona wakisema kwamba wana mpango wa kumfanya awe hai ili kuweza kurahisisha misheni zao. Sasa itakuwaje? Hebu ngoja tuone. Lakini hazikupita dakika nyingi Kosara akashtuka bwana. Chikama akamuita Kosara, kisha akamfuata na kuanza kumtikisa. Kosara, bado upo hai mwanangu, upo hai? Kosara alivyoamka pale akawa anamuuliza mama yake, vipi? Kwani kimetokea nini mama? Unataka kunizika nikiwa hai? Bi mkubwa akamwambia inabidi ukaoge kwanza uwe smart, alafu then nitakuelezea kila kitu mwanangu, wala usijali. Sasa Kosara aliulizwa kwa nini alishindwa kumuua mama yake, na yeye akajibu kwamba mama yake ana nguvu ambazo sio za kawaida, so kumuua kiroho imekuwa ni ngumu, lakini yeye ata make sure kwamba anammaliza, yani mpaka inapofika kesho atakuwa ameshammaliza, so ampe muda tu. Basi bwana bi mkubwa alifurahi sana, akamwambia kwamba kama endapo akifanya hivyo basi watampandisha cheo. Sasa wakati Kosara yupo zake na mama yake mtaani wakitembea, ilipita gari moja hiyo ambayo ilikuwa iko resi sana, na binti akamsukuma mama yake bwana puu. Baada ya kufanya ile tukio eti akawa anapiga kelele eti kuomba msaada. Chikama aliweza kuchukuliwa na kupelekwa hospitali. Sasa Kosara baada ya kuona kwamba yuko yeye na mama yake tu, huwezi amini bwana, alichomoa ile drip ya dawa.
Dakika hizo hizo Chikama akaanza kutetemeka bwana, lakini ghafla akaja akatulia zii. Kosara akawa anachunguza pale kuona kama yupo hai au vipi. Lakini ndio hivyo tena, mapigo ya moyo alisimama, yani hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Ghafla Kosara akaanza kumuita dokta, dokta, dokta njoo. Sasa mchizi alivyokuja hapa akampima pale, akagundua kwamba huyu atakuwa ameshakufa muda mrefu tu. So alimtaarifu binti kwamba mama yake ameshafariki. Hehehe, Kosara alilia sana. Dokta ikabidi aondoke zake pale kwenda kuendelea na majukumu mengine. Yani dakika hizo hizo sura ya Kosara nayo ikaanza kubadilika sasa kama kawaida yao. Sasa majira ya usiku tunamuona Kosara akiwa amelazwa chini na wachawi huku akiimba nyimbo zao bwana. Ghafla akaamka na kuanza kushangaa kwa nini yupo hapa. Sasa hapa ndio amerudishiwa akili zake sasa mwenyewe. Maana mwanzoni hawa wachawi walikuwa wakitumia akili yake kufanyia mambo yao, na ndio maana mara nyingi alikuwa akifanya maamuzi ambayo kwa akili zake za kawaida asingeweza kufanya. Hapa wachawi wakamchana makavu na kumwambia kwamba kipindi cha nyuma alikuwa ni mwanachama wao, lakini kwa sasa ni mtu wa kawaida tu, na walimpa kazi ya kumuua mama yake, na isitoshe ametimiza hilo. Kosara akawa anakataa kabisa akisema kwamba ise siwezi kumuua mama mimi, hii itakuwa ni ndoto. Sasa ile anaamka tu na kutaka kukimbia, alitupiwa kombora moja hiyo hatari, ikabidi atulie tu. Sasa bwana, kutokana na kwamba Chikama na mwanaye wametengwa na kijiji, hapa tunamuona mganga pamoja na wazee wa hapa kijijini wakiangalia namna ya kumzika Chikama sasa. Yaani huu ni msiba ambao hauna watu kabisa, yani ni wao tu wenyewe wachache, na wanataka wamzike kimya kimya. Lakini sasa cha kushangaza, kabla ya kumzika wanashangaa maiti inatoa machozi bwana. He, mzee Ujuku akawa anashangaa, he, hivi ni macho yangu au unaota jamani? Maiti inalia kweli? Mganga akasema huyu analia kwa sababu amekufa bila kutimiza lengo lake la kuwaangamiza wachawi aisee. Sasa mzee akawa anauliza vipi binti yake kwani yuko wapi? Aha, aisee, hamna kumzika huyu mwanamke bila mwanae kuwepo. Mganga akawa anasema atumzikeni tu, maana nimemtafuta sana bila mafanikio yoyote. Sasa kabla mwili wa Chikama hujazikwa, ghafla akawa anajiona kama yupo kwenye ulimwengu mwingine kabisa, na pia aliweza kukutana na mume wake ambaye alishafariki muda mrefu sana. Hapa akawa anasema ise, nilionywa lakini sikusikia, lakini nilikuwa nikitaka tu kulipiza kisasi juu ya kifo chako. Embu ona sasa kilichotokea, nimemfanya mwanangu mwenyewe kuwa yatima. Najua utanikasirikia juu ya hili. Ila jamaa akamwambia ise, sikukasirikia hata kidogo, tena nakupongeza sana tu kwa kupambana nao. Lakini Black Stars walimchukua binti yetu na kumuunga na kundi lao, kisha wakamfanya awe adui yako, na ndio maana alikuwa akikuinda muda mrefu sana bila wewe mwenyewe kujua. Lakini ndio hivyo tena, mwisho wa siku aliweza kufanikiwa kukumaliza. Na isitoshe mpaka sasa tunavyoongea hapa binti yetu yupo hatarini sana, maana baada ya kukuua tu Kosara aliweza kushikiliwa na hilo kundi la Black Stars. So naomba urudi duniani ukamsaidia binti yetu. Hey, Chikama akashtuka sana. Sasa mtu ameshakufa anarudije tena duniani? Ngoja tuone huko mbeleni. Basi bwana, mizimu miwili ikashikana mikono pale, kisha mwanaume akapotea. Chikama akawa na hema sio poa. Huku napo wachawi wanataka kumzika Kosara akiwa hai bwana. Yaani wamempiga kamba alafu akawa wanamzunguka huku akiwa anaimba nyimbo zao bwana. Hapa mrembo analia sio poa. Basi bwana, kiongozi mkuu akatoa oda kwamba Kosara aanze kufukiwa sasa. Hoya we, vibibi vikawa vinapiga shepe sio poa. Kosara yeye akiwa ndani ya shimo ni kulia tu muda wote. Msinizike jamani, msinizike jamani, naombeni. Wachawi ni wema basi da. Hazikupita hata dakika 5 Chikama akatokea isee. Yaani walishangaa sana, maana mtu aliyekuwa akiwasumbua muda wote wanajua kwamba ameshakufa, alafu leo tena wanamuona akiwa amerudi. Basi hapa walichimbana mkwara sana, kisha wakaanza kupambana. Wachawi wanahema sio poa. Chikama aliweza kuwamaliza wote. Yaani huyu Kosara ana bahati sana ise. Chikama akamtoa mwanae pale na kumsogeza pembeni, kisha akasema geti la kuzimu ilijazwe na wachawi, kisha akapiga upanga wake chini. Wachawi wakaanza kuingia kwenye lile shimo ambao alikuwa anataka kumzikia Kosara. Kosara akawa anashangaa tu maujuzi ambao mama yake anayafanya. Kelechi aliweza kuitokea familia yake pale kisha akasepa zake, ila Kosara alikuwa hamuoni wala nini. Chikama akamkumbatia binti yake pale. Sasa huku napo anataka wabebe jeneza waende zao kuzika, ila anataka kufunika tu bwana, huwezi amini bwana, Chikama akaamka. Hoya, wazee walifungwa mota ghafla, huwezi amini bwana, hawakutegemea kabisa hiki kitu. Mganga akamuita Chikama, bidada akawa anamkata jicho tu. Basi bwana, na wale watu wote ambao walikuwa wakipitia changamoto ambazo zilikuwa zimesababishwa na iko kikundi cha wao wachawi Black Stars waliweza kurudi kwenye hali yao ya kawaida kabisa. Wazee wa kijijini pamoja na yule mganga ambaye ana udugu na Chikama walienda kumwomba msamaha Chikama na kumshukuru kwa kuwamaliza wachawi hapa kijijini. Chikama aliweza kuwasamehe na kuwaambia kwamba hakuna mchawi yoyote kupewa nafasi kwenye hiki kijiji. Sasa ukisikia kiboko ya wachawi ndio huyu sasa. Kwenye movie hawajaeleza dhahiri kwamba nguvu za Chikama zinatokana na nini. So hebu comment hapo Tuambie wewe unahisi nguvu zake zinatokana na nini? Lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Mimi ni mchizi wako Aiko, see you next time.